Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Wakati wakala wa usajili, ufilisi na udhamini Tanzania RITA ikimruka aliyekuwa mwenyekiti wa baraza la wadhamini wa Simba Mzee Hamis Kilomoni, mwenyekiti wa klabu hiyo Swedi Mkwabi amevunja ukimya juu ya sakata lililopo ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi. Ishu nzima ipo hivi. Kwa siku za hivi karibuni kumekuwa na sintofahamu Msimbazi baada ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji almaarufu kama Mo Dewji kuandika jumbe zenye utata katika kurasa zake za mitandao ya kijamii na kuzua maswali mengi kwa wadau wa soka hapa nchini Tanzania. Kisha ikielezwa kuwa Mo Dewji alitishia kujitoa klabuni hapo akitambuliwa kama mwekezaji kwa madai yanahujumiwa na Mkwabi kwa vile mambo mengi hatekelezi kwa wakati na kurudisha nyuma maendeleo ya klabu kwa kushindwa kukamilisha mchakato wa uwekezaji. Mo Dewji katika ujumbe wake amekuwa akionyesha kutokuwa na amani ndani ya wekundu wa Msimbazi kabla ya kuelezwa na wajumbe wa bodi ya wakurugenzi kuwa Mkwabi anaonekana tatizo na hasa ukaribu wake na mzee Hamisi Kilomoni anayeshikilia hati za jengo la klabu hiyo ya Simba Sports. Taarifa zikaongeza kuwa Mo Dewji alikuwa tayari kuondoka Simba huku akisisitiza hata dai shilingi bilioni 5 alizotumia hadi sasa ndani ya klabu hiyo na kwenda mbali zaidi kutaka kuitisha mkutano wa dharura wa wanachama ili watoe uamuzi wao. Majuzi ikatolewa taarifa kuwa kwenye kikao cha pamoja cha bodi, wawili hao kila mmoja alifunguka yake na mambo yakamalizika kwa kuzika tofauti kabla ya Mo Dewji kuweka tena ujumbe tata na kuzagaa taarifa kwamba Mkwabi alikuwa akijiandaa kujiuzulu. Lakini afisa mtendaji mkuu wa klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Crescentius Magori alizungumza na vyombo vya habari Jumanne na kueleza walivyomfutilia mzee Hamis Kilomoni na kwamba hawamtambui kama mwenyekiti wa baraza la wadhamini na kuonyesha barua kutoka RITA. Hata hivyo, Mkwabi alipotafutwa ili angalau afafanue kinachoendelea juu yake na mustakabali wa Simba Sports Club kwa ujumla, naye akafunguka japo kwa ufupi sana, tena baada ya kulazimishwa sana, kwani alikuwa akisisitiza tu kuwa Simba kila kitu kipo shwari. Mkwabi alisema hana taarifa rasmi za tuhuma zozote dhidi yake zaidi ya kuzisikia na kuzisoma kama wengine, na kusisitiza mbona anafanya kazi vizuri tu na wenzake ndani ya wekundu wa Msimbazi. Hakuna taarifa niliyopewa rasmi kuwa na mhujumu Mo Dewji, nazisikia na kusoma tu. Ninachofahamu mimi ni kwamba ndani ya Simba Sports Club hakuna tatizo lolote hadi sasa. Kama kuna tatizo basi litawekwa wazi na ndipo hapo nitajua ni kitu gani na mhujumu. Vinginevyo sina tatizo na Mo Dewji na sina uwezo wa kumhujumu. Tuna mawasiliano mazuri na kazi zinafanywa kama kawaida ndani ya Simba. Kuhusu suala la kujiuzuru, basi sijafikiria hilo, huenda litafikiriwa endapo tu nitapewa taarifa rasmi kuwa na mhujumu tena kwa ushahidi, kisha nitatafakari na kutoa uamuzi, ila kwa sasa hakuna kinachoendelea. Mkwabi alisema kama kiongozi mkuu wa Simba Sports Club anajua wajibu wake na anatambua suala la Simba kuendeshwa kisasa, lakini kama kweli yeye ni kikwazo afahamishwe ili ajipime, kwani amepewa dhamana na wanachama waliomchagua kwenye uchaguzi mkuu. Katika hatua nyingine, wakati alikuwa mwenyekiti wa baraza la wadhamini wa klabu hiyo mzee Hamisi Kilomoni akijipanga kufyatua mabomu Msimbazi na kutolea ufafanuzi juu ya kupigwa kwake chini, wakala wa usajili, ufilisi na udhamini RITA imesema haina taarifa za nyota huyo wa zamani wa soka kuwa mdhamini wa klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi. RITA ilienda mbali zaidi na kueleza kuwa hakuna rekodi inayoonyesha Kilomoni kama bado yupo kwenye nafasi hiyo kwa sasa. Meneja masoko wa mawasiliano wa RITA Josephat Kimaro alisema taarifa zinawatambua wadhamini wanne tu, lakini Kilomoni si miongoni mwao. Rekodi zetu tangu mwaka 2017 zinaonyesha wadhamini wa Simba ni Ramesh Patel, Abdullah Abbas, Idi Mgoi na Profesa Juma Kapuya, alisema Kimaro. Alipoulizwa taratibu ambazo zinafanyika hadi mdhamini kuondolewa, Kimaro alisema zimewekwa kwenye mtandao wa RITA ambao ni www.rita.go.tz. Katika mtandao kipengele cha mabadiliko ya chombo, jina au marekebisho ya mdhamini kinasema lazima kuwasilisha nakala iliyothibitishwa ya kumbukumbu ya mkutano uliothibitisha ambao ulifanya mabadiliko ya jina na kurejesha cheti halisi cha zamani.
Kifungu kingine kinaeleza hairuhusiwi kumiliki ardhi au hati kwenye ardhi bila kupata kibali cha maandishi kutoka kwa msimamizi mkuu wa wadhamini. Kumtaarifu mdhamini mkuu wa wadhamini juu ya mabadiliko yoyote, mabadiliko ya wadhamini, jina la chombo, anwani ya posta, katiba ndani ya mwezi mmoja. Akizungumzia barua iliyoonyeshwa juzi Jumanne na ofisa mtendaji mkuu wa Simba Crescentius Magori, Kimaro alisema barua hiyo ni halali kutoka Rita. Ni kweli ile ni barua yetu na kwenye kumbukumbu zetu huku Rita, Patel Abasi, Kapuya na Mgoi ndio wadhamini wa Simba. Kwa wengine sifahamu kumbukumbu za nyuma zilikuwa vipi, ila kuanzia Novemba 2017 hao ndio wanaosomeka kwetu, alisema Kimaro. Kimaro alisema tangu Novemba 2017 Rita haijapata malalamiko yoyote ya mtu au watu kupinga kuhusu mabadiliko hayo ya wadhamini. Kwa upande wake mzee Kilomoni alipotafutwa ili kuzungumzia alisema kuna taratibu za kumwondoa mdhamini na si ambavyo Simba Sports Club inataka kufanya, hasa baada ya Magoli kusema klabu hiyo imefunga mjadala wa Kilomoni, kwani si mdhamini tena wa klabu hiyo na wako mbioni kumshtaki kwenye kamati ya maadili ya shirikisho la soka Tanzania TFF. Alisema Kilomoni amekuwa akijitambulisha kama mwenyekiti wa baraza la wadhamini huku akijua si kweli na anafanya kimakosa. Kilomoni alipoulizwa juu ya kutotambuliwa na Rita kuwa miongoni mwa wadhamini wa Simba Sports Club, alisema atalitolea ufafanuzi suala hilo Jumatatu ya wiki ijayo. Mambo ya Simba nitazungumzia wiki ijayo, lakini bado natambua mimi ni mwenyekiti wa baraza la wadhamini. Kuna taratibu za kuniondoa, sivyo navyotaka kufanya. Siwezi kung'ang'ania kama uongozi wa Simba na wanachama utaamua na kuridhia, ila sivyo wanavyosema Magoli. Kwanza huyo Magoli ni nani ndani ya Simba hata amue hivyo? Ikumbuke tu kuwa chini ya uongozi wa kaimu rais Salim Abdalla almaarufu kama Try Again iliwahi kutangaza kumfungia Kilomoni katika mkutano wa wanachama uliofanyika Dar es Salaam na kutangaza kumfuta wanachama kama hatofuta kesi mahakamani, lakini akaibukia kwenye uchaguzi mkuu wa klabu hiyo na kushangiliwa na baadhi ya wanachama. Basi hilo ndio sakata zima la Swedi Mkwabi pamoja na Mo Dewji, bila kumsahau mzee Kilomoni kunako katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na hakikisha basi unabonyeza kile kitufe cha kengele ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Asante.